Tuliyoyasikia yanatuelekeza kutafakari nyakati za mwisho, wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri katika kanuni ya imani. Na Injili ya leo inatualika tuwe tayari na tusome alama za nyakati katika safari yetu ya maisha ya kiroho. Tujitayarishe, lakini tujitayarishe namna gani? Tujitayarishe kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tufanye mambo yale yanayotuelekeza kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yaani matendo yetu, maneno yetu, maisha yetu, kazi zetu zote, juhudi zetu zote zilenge kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwani ufalme huo hauanzi katika maisha yajayo, unaanza katika maisha haya tunayoyaishi. Jambo la pili, tuwe na subira na uvumilivu. Tuwe na subira na uvumilivu, kwani wakati mwingine huonekana kama vile ufalme wa Mungu unachelewa. Tuwe wavumilivu, tuwe na subira. Jambo la tatu, tujitayarishe tukiwa na imani, matumaini na mapendo. Tusimame tumtolee Mungu maombi yetu.